Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mara hao ni mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakiwa wanawasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mechi yao dhidi ya Wydad Casablanca. Wameandika ni tawi la Simba la Kisukuru. Wanashuka hapa baada ya kuwa wamewasili katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Safi kwema. Safi. Bwana, vibe ni kubwa kweli kweli kama ambavyo unaona na wanashuka hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Safi.
Maandalizi yako vipi?
Nimejiandaa vizuri na timu yangu Simba. Sina yani Simba ukubwa. Nashinda hii mechi.
Wanasema mmetoka mbali sana, mmemfuata mnyama. Kwa upande wako leo Mwarabu anakupa ngapi leo?
Kiukweli hakuna asiyejua kama Simba ni timu kubwa. Sio Tanzania tu wala Afrika Mashariki. Simba ni timu kubwa. Na imani Wydad tunampiga zaidi ya goli 3. Kaka.
Zaidi ya goli 3.
Zaidi ya goli 3 anapiga.
Bwana, leo anakosekana Kanouté pamoja na Saido. Unadhani hii ni pengo kwa kiasi gani?
Kiukweli itakuwa si, lakini sio sana kwa sababu mpinzani naye tunayekutana naye ni mkubwa, lakini na imani Wydad tunampiga, haijalishi hao wote wako nje tunampiga hivyo hivyo Wydad.
Hivyo hivyo. Hapa hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Kwema.
Kwema kabisa.
Unaona mapema umekuja na dogo hapa.
Uhakika.
Kuja kuangalia mnyama.
Uhakika.
Ni mnyama au umemlazimisha tu?
Mnyama, mnyama, mnyama damu, mnyama damu.
Sawa bwana, leo Wydad anatokaje leo?
Leo tunapiga. Tunawaika tunapiga leo.
Mapema leo.
Mbili.
Mbili hizi.
Uhakika mbili.
Bwana, tutakutana huko ndani. Mambo vipi?
Fresh fresh.
Kwema.
Kwema kama eh?
Hilo koti amekupa nani kwanza? Hilo koti amekupa nani?
Ili langu la ulisi ili.
Au Misso Misondo?
Misso Misondo kama kawaida.
Nasikia umetoka mbali umefuata Simba yako.
Nimemtoka mbali nimekuja kumfuata mnyama.
Umefuata mnyama.
Nimemfuata mnyama.
Leo Mwarabu anakupa ngapi leo?
Huku na huku tatu. Tatu bila.
Hamna tatu.
Amna tatu.
Bwana, kitu gani hasa ambacho unatamani kukiona siku ya leo kwenye mechi hii?
Yaani natamani wachezaji wacheze ule pila biliani. Lile pila biliani linarudi leo.
Chini ya Benchika.
Chini ya Benchika kiharibiki kitu.
Bana, wanasema kwamba Simba hii ya Benchika ndio ile Simba ambayo mlikuwa mnaitaka wana Simba wengi. Wewe kwa upande wako unasema?
Hii ndio Simba sasa tulikuwa tunaitaka. Yaani pila vibe la maana. Pila biliani linapigwa leo.
Wengine wanasema kwamba bwana nyinyi bado hamjajipata.
Tumejipata pointi 3 tunachukua leo, magoli 3.
Wydad wamebadilisha kocha na wamempa masharti magumu ikiwemo kufika fainali ya klabu bingwa. Kwa upande wenu unadhani hii inaweza kuwa na ugumu kiasi gani?
Sisi haitutishi. Sisi haitutishi, kikosi chetu kipo imara vibaya mno. Haitutishi kabisa. Yeyote aje kwa Mkapa siku zote hatoki mtu.
Bana,
Hatoki mtu siku zote.
kule kwao.
Akule kwao si kwao, sisi tunatamba kwetu. Kila mtu ashinde kwao, hapa hatoki. Hatoki hapa.
Bwana, leo Saido pamoja na Kanouté wanakosekana. Unadhani hii ni pengo kwa kiasi gani kwa upande wa Simba?
Hapana, sisi tuna kikosi kipana. Hata kama anakosekana najua timu yetu itaperform vizuri. Tuna uhakika.
Kikosi chako leo hii ukiambiwa tupangie sana namba 1 mpaka 11.
Hapo hajakaa vizuri. Hajakaa vizuri.
Hapo au unamwachia Benchika.
Kidogo. Kocha anamwachia, anamwamini yeyote atakayempanga, sisi fresh. Sisi fresh.
Sio nyie mnasema baada ya mechi mnaanza kusema angemuingiza fulani angemtoa.
Hapana, kocha hapangiwi. Kocha hapangiwi, atakachokipanga kocha sisi hivi. Sisi fresh.
Wewe peke yako umekuja na koti la Misso Misondo. Bwana.
Fresh kabisa.
Umeutolewa tu Umeutolewa.
Tunajiamini, eh? Oh, hii 220,000 na kitu hivi.
Gharama zake
220,000 na kitu hivi.
Koti peke yake hiyo.
Hii fresh hii.
Kwa jumla hapo umetumia shilingi ngapi hapo?
Yaani hapa kama milioni 1 kasoro hivi.
Watoto wa mjini wanasema umepoa.
Nimepoa?
Watoto wa mjini wanasema umepoa.
Hapa sijapoa, hapa nimewaka vibaya mno.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Bwana.
Fresh tu. Safi kabisa.
Kofia vipi? Kofia hivi nani?
Hii Misso Misondo hii mwanangu. Misso Misondo hii.
Umetoka mbali.
Nimetoka mbali, nimemfuata mnyama. Lupaso hiyo.
Bwana, watani zako nao kesho wanatupa karata yao dhidi ya Medeama, unawaambia nini?
Lolote liwakute. Lolote liwakute.
Wao wanakuambia kwamba ukija na jezi ya Yanga kesho unaingia free.
Hakuna kitu wanataka kuuza jezi, hamna lolote. So wamezoea kitonga. Wamezoea kitonga mwanangu. Sisi tunapiga mbele.
Unasema
Tukiweka kiingilio 10,000 sisi tunajaa uwanjani. Tunajaa uwanjani. Hata 20,000 sisi tunajaa. Wao hawana uhakika, ndio maana wameweka mashabiki waingie free.
Wanasema Simba hii,
Hawana uhakika. Hawajazagi uwanja, hawana historia ya kujaza uwanja.
wanasema kwamba wao ni timu kubwa hapa Tanzania.
Hakuna timu kubwa, ni mnyama tu ndio anayewakilisha.
Mnyama ndo kila kitu. Kila kitu.
Kwa hiyo sasa unasema kwamba lolote liwakute leo hii, wao kama wakija uwanjani na jezi zao unawakaribisha?
Nawakaribisha. Sisi Simba tunaga roho ya iana. Sisi tunacheka nao, tunafurahi nao. Tofauti na wao kwenye game zao, tukienda sisi na jezi zetu tunachaniwa, tunapigwa. Sisi Simba tuna hiyo.
Au leo waje na makoti nao?
Hawawezi. Wao wanavaa misuli kuchukuchu. Chukuchuku. Wanavaa misuli chukuchuku.
Lakini nyie?
Sisi makoti kama hivi, tumepigilia kama hivi, fresh tunajiamini.
Umepigaje hapo?
Nimepigaje hapa Mr. Misondo? Imeisha hiyo. Imeisha.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.